Ya Mkurugenzi wa Mashtaka nchini ODPP imeitaka idara ya DCI kufunga faili ya mashtaka dhidi ya Fred Matiang'i baada ya ushahidi uliowasilishwa kukosa kufikisha vigezo vya kumshtaki waziri huyo wa zamani. Noordin Haji katika taarifa yake amesema kuwa uchambuzi huru na wa kina wa ushahidi pamoja na uhakiki wa taarifa za mashahidi umebaini kuwa ushahidi uliotolewa haukutosha kuendeleza mashtaka dhidi ya waziri huyo. Sasa ameitaka afisi ya DCI kufunga kesi hiyo.
Baada ya aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuandikisha taarifa yake na idara ya upelelezi DCI, hatimaye mkuu wa mashtaka nchini ODPP Noordin Haji ametoa uamuzi wake kulingana na ushahidi uliowasilishwa mbele yake. Ushahidi ambao kulingana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma hauna uzito wowote kuweza kumshtaki aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i. Katika taarifa yake, Noordin Haji anasema kuwa ushahidi uliotolewa haukutosha kuendeleza mashtaka yaliyotajwa dhidi ya Daktari Fred Matiang'i na wakili wake Danstan Omari. Kwa hivyo ameagiza idara ya DCI kufunga faili ya uchunguzi bila hatua zaidi kuchukuliwa dhidi ya Matiang'i pamoja na wakili wake Danstan Omari. Haya yanajiri baada ya mahakama kumpa Matiang'i amri ya kutokamatwa. Jaji Kanyi Kimondo alitoa maagizo hayo baada ya Daktari Matiang'i kufika kotini akidai kwamba yuko chini ya tishio la kukamatwa na polisi na anahofu kuwa haki zake za kikatiba zinakiukwa. Idara ya upelelezi ya jinai DCI, tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC, huduma ya polisi nchini NPS na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki walikana kuwatuma maafisa wao kumvamia nyumbani kwake Matiang'i mtaani Karen. Iwapo Matiang'i angepatikana na hatia, angepata kifungo cha hadi miaka 7, huku pia akikabiliwa na kifungo cha zaidi ya miaka 10 au faini ya shilingi milioni 5 kwa kuchapisha taarifa za uongo kisheria. Uhuru wa Matiang'i unajiri siku chache baada ya viongozi kutoka eneo la Gusii wakiwemo mbunge wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, Patrick Osero wa Borabu na Daktari Daniel Manduku wa Nyaribari Masaba wakiwa wamechaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM ndani ya muungano wa Azimio kudaiwa kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Duru za kuaminika zinadai kuwa baadhi ya ajenda kuu kikao hicho zilikuwa kumtetea Matiang'i kutoandamwa na vikosi vya usalama. Jumapili wiki jana, waziri huyo wa zamani alionekana kuhudhuria kikao cha viongozi kutoka jamii ya Gusii kilichoongozwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu jijini Nairobi. Kikao hiki kinajiri huku Rais Ruto akijiandaa kuhudhuria sherehe ya kuadhimisha kuchaguliwa kwake Machogu kama waziri wa elimu, Waziri Matiang'i akiwa mojawapo ya kamati andalizi. Wadadisi wa kisiasa wanahoji kuwa kumwondolea Matiang'i kesi hii huenda ikawa mojawapo ya mbinu ambazo Rais Ruto anazitumia ili kunasa jamii ya Bagusi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ngome ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.